Huyu anaitwa Mauwa.
Siku napoteza muda wa watu.
Hawa watoto wa kuokota mimi sijui wanakuaga aje.
Usiku wa saizi yako. Mshenzi mkubwa.
Njoo alivyokufunza kwenu hivi.
Sasa kwa nini kunyanyasa mtoto kama na huyu? Binti kama na huyu mtoto mdogo wa watu.
Uko na kitu mwili wako lakini haujitambui.
Naona ulikuwa ukinitafuta kwa siku nyingi sana. Ulikuwa bado hujanipata. Leo tena unaamua tena ulime ndani ya shamba yangu mzee.
Unaanza kunizoea?
Sio kuzoea masumbuko, nakwambia ukweli mzee.
Tuambie mzee, siku hizi unatoa hela wapi?
Toka hapa. Ndio maana shamba yako hata haitoi wewe.
Shamba zangu zote niachie nani hizi shamba zote.
Unaniona leo?
Nakuona mzee.
Musa! Musa!
Kaka Musa amekufa.
Acha mashala.
Kwako wewe mpumbavu wewe.
Aha, tumekuwa wawili ndani sasa tunamuona wewe mke wa pili.
Unanigusa leo.
Kwanza kumbuka, wakati nilipendana na ulikuwa una kitu.
Jaribu kujibadili na ukontrol ulimi wako.
Wewe umeshaoa?
Ya, tayari nimeshaoa. Tunafunga sasa miaka 5 hivi na mke wangu.
Unamjua?
Sister, mke wangu. Samahani kwa Ya.
Mke wako huyu? Wewe umeniambia mke wako mnaaminiana sana, mnapendana.
Ndio, ila picha yake.
Mimi na huyu Mauwa. Shopping.
Ukiendelea tena kunijibu hivi,
Utapata cha mkono kumwambia.
Nakupendaga sana.
Unaona kwanza tunaenda.
Nitakuonyesha kama mimi ni mwanaume ndani, wewe mwanamke.
Uliona nini Latifa?
Nakwambia dada, sikuona kitu.
Jinsi ya kuona, yani kaushia hivyo hivyo. Hapo pata mbele yangu. Pata!